Nadhani hata sisi walemavu kama tulikuwa tumezubaa, kuanzia sasa tunaanza kuchangamka. Kwa kweli ukatili wa kijinsia upo, kama haya yote yaliyozungumziwa tunayaona. Na mimi nipo upande, kuna kitu kimoja ambacho kimesahaulika upande wa madokta wetu. Unakuta mtu ni mgonjwa anaenda hospitali, akifika pale badala ya kumhudumia anaanza kumshika matiti, na wakati mtu anaumwa. Hayo tunayaona na yapo na yanaendelea kuwepo kwa kweli, na huo ni ukatili wa kijinsia. Lingine, unakuta kuna baadhi ya maofisi wamejitengenezea choo chao vizuri, lakini choo cha walemavu wametusahau, na huo ni ukatili wa kijinsia.
Safi sana.
Kwa hiyo ni mambo mengi ambayo ni ukatili wa kijinsia tunayaona. Kuna wakina baba asilimia kubwa, unakuta kuna mbaba anampiga mke wake mpaka anachomoa, kama labda kwa amekoka moto wa kuni, anachomoa kile kiukuni, anaanza kumchoma sehemu za siri.
Ni kweli.
Hayo yapo na tunayaona, na huo ni ukatili wa kijinsia. Kwa mimi nilikuwa naomba ndugu zangu, kupitia kikao kifupi hiki tulicho kisikiliza hapa, naomba tukayafanyie kazi, na tunaahidi baadhi ya hizi kata tulizofika hapa nadhani zitakuwa namba moja kupunguza ukatili wa kijinsia.
Lakini saa hizi tuna haki sawa. Mwanaume pia anaweza akaamka akanibandikia maji ya kuoga. Uongo kweli? Ule ni ukatili. Ule ni ukatili. Mama anafanya kazi anapitilia. Lakini kitu kingine ni kipigo pande zote mbili. Tukizungumzia kipigo pande zote mbili, tunakuta kwamba unakuta baba anampiga mama, ingawa mwezeshaji hapa ameizungumzia wanaume huo hawaripoti sana. Baba anaweza akampiga mama au mama akampiga baba, lakini kesi nyingi tunazozipokea sisi maofisini kwetu ni baba kumpiga mama, baba kuwapiga watoto. Ule ni ukatili, kimsingi haturuhusu katika jamii.
Ukatili vinavyotokea shuleni. Walimu kuchapa fimbo ambazo hazihesabiki.
Mwalimu anachapa fimbo ni ambazo hesabika yenu kuchapa tu. Anaona raha. Mwalimu oye.
Baadhi ya wanafunzi kupewa mimba ya utotoni.
Baadhi ya wanafunzi kupata mimba vizuri sana.
Unakuta mtoto ni mdogo, lakini kwa sababu mzazi au wazazi wana uchu na mali, wanataka yule mtoto amuoze bila ridhaa yake, na hata hajakidhi vigezo vya kuozwa, bado ni mdogo, anaozwa kwa ajili ya mali. Mtoto yule alikuwa labda amefaulu kwenda sekondari, anakatishwa masomo baadaye kuendelea kupata ndoto zake za baadaye, basi anakatishwa kwa ajili ya mali ili wazee au wazazi wapate faraja ya kupata mali. Hata yeye aende ateseke kule apate shida, basi wao hawaangalii, wanaangalia mali waliopewa kwa ajili ya mahari. Hilo lipo katika mazingira yetu.
Kuna baadhi ya wanawake unakuta wako kwenye ndoa, lakini unakuta mwanaume anamwambia kwamba mimi nataka tuzae, mwanamke anakataa, sasa bado labda mpaka miaka 10 ipite, miaka 5, wakati mume wake anahitaji mtoto. Kunyimana unyumba. Hili kwa wanandoa, hilo lipo kwenye kata yetu. Wanawake kukatazwa na wanaume zao kutumia njia ya uzazi wa mpango. Na baadhi ya wanaume wanataka mwanamke kila mwaka awe na mtoto.
Ukisimuliwa kwa sisi ambao tunapokea taarifa, yaani wakati mwingine unakaa nyumbani kwako unaanza kuwatazama watoto wako, unasema dunia imefikia wapi? Asubuhi tumepigiwa simu kwamba kuna watoto wanafanyiwa ukatili wa ulawiti sio kawaida. Huyo mtoto yuko nyumbani anafanyiwa ukatili na wandugu wanamfanyia ulawiti, na yeye anatoka pale sasa anaenda shuleni anaeneza ulawiti, na tayari kimetengenezwa kikundi cha watoto wanaofanya mambo hayo. Na taarifa viongozi wanajua, nani aseme, kwa sababu akisema itakuwa ni shida. Tunaelewana jamani? Kwa hiyo tatizo la ukatili liko very very serious.
Mama amekuja kulalamika, wapi unakwenda? Baada ya kwamba umeshamsikiliza, umeelewa, wapo wasaidizi wa kisheria, unaenda kwa msaidizi wa kisheria. Msaidizi wa kisheria atatoa msaada wake pale, naye atapeleka kwa kama kwenda ustawi wa jamii, atapeleka ustawi wa jamii. Kama amejeruhiwa, linakwenda moja kwa moja polisi. Lakini pia tunalo dawati la jinsia pale polisi. Pale ni mahali muhimu kwa sababu kuna mambo mengine mtoto kadhalilishwa, amebakwa, amelawitiwa, hatuwezi kujadili kwenye baraza la kata, hatuwezi, lazima tuende kule kwa ajili ya heshima. Kwa kuna vitendo vingine vya kumdhalilisha mtoto wa kike tunapotaka kuvizungumza mbele za jamii vinamdhalilisha.
Zaidi, kwa inabidi viwekwe faragha, na faragha hiyo tunapeleka dawati.